The number one business is food. Na ili tuweze kufanya biashara ya chakula duniani, ni lazima inputs zinazoingia kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula ziwe of good quality. Na mojawapo ni viuatilifu tutakavyotumia. Lazima vi-meet standard ya dunia, lazima vi-meet standard ya soko. If these things don't meet the standard, maana yake all the effort and dreams we have to become a food basket of Africa or a world, it will never happen. Kwa nyinyi mna wajibu wa kufahamu kwamba the more population ya dunia inavyoongezeka, mahitaji ya chakula duniani yataongezeka, mahitaji ya input kwenye agriculture yataongezeka, yatabadilika tu, lakini yatafanya nini? Yataongezeka, yatabadilika in terms of technology, in terms of whatever, lakini yatahitajika kuweza kuimprove the yield. Kwa hiyo you should prepare yourself to be a good player. Sisi kama wizara, we will protect you. Leo mnaenda China na India, nataka ni wa challenge. How much are you sending there? How much mnapeleka? Eh? Safari hii kwenye korosho tunatumia zaidi ya bilioni 60 70, si ndio? Eh? Kwenye pamba tunatumia zaidi ya bilioni ngapi? Sijui 50. Mmenielewa? Sasa my simple question kwenu ndugu zangu, what is so special wanachokifanya kule? Chemical formulation na research and development ya kutengeneza kiuatilifu mnafanya hapa, si ndio? Mnafanya hapa eh? Mnatengeneza formula, si ndio? Mnatengeneza formula hapa, mnaenda kwa njao, mnaenda kusajili kwamba hii inaenda kumtibu ubiriunga, si ndio ndugu zangu? Halafu mnachukua ile formula mnaipeleka China, mnaipeleka India, iende ikachanganywe ile dawa kule. Niwahakikishieni, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is to grow the economy na kuondoa umaskini. Wekeni viwanda vya kufanya processing na kufanya blending na kufanya nini ndani ya nchi, na sisi kama wizara we will give you protection na kuhakikisha kwamba kile mnachokizalisha chenye ubora kinanunuliwa kwanza kabla ya kuimport. Mnanielewa ndugu zangu? I'm saying as a ministry, na maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan yako very clear. Grow the economy. Ondoeni umaskini, na ndiyo passion yake. Tuondoe nini? Umaskini. Hatuwezi kuondoa umaskini kwa mentality mlionayo. Tufungulie LC tuwape wa China, India, nani, nani, Uturuki, wapi wapi, Misri, wapi. While you can do it here. What do you need? Nothing, kwa sababu research mnafanya wenyewe. Si mnafanya hapa? Mnatengeneza chemical formulation wenyewe. Kinachoenda kufanyika kule nje si just a blending. Sasa kwa nini msifanye blending ndani ya nchi? Import raw material, do a blending here. Na serikali itawa protect. Serikali itawa facilitate. Tunafikiri ndani ya serikali ili kuifanya sekta ya kilimo iweze kuwa stable, tumeanza maongezi and we are thinking kuanzisha what we call National Agricultural Insurance Scheme. This is something we will do, whether it will take 1, 2, 3, 4, 5, 6, kabla Mama Samia hajaenda kustaafu 2030, tutahakikisha tuna National National Agricultural Insurance Scheme, ili kwa sababu mkulima anapata riski kuanzia shambani, anapata riski wakati wa kuhifadhi, anapata riski wakati wa kupeleka sokoni, anapata riski sokoni. Ili na nyinyi sasa mkituletea huduma muwe mna uhakika wa mitaji yenu kwamba iko salama. Mnanielewa? Lakini tukiwa na insurance scheme ambayo inaweza kumsimamia mkulima vizuri na kumkava na hatari zote za kuanzia shambani mpaka sokoni, wewe utaweza kufanya biashara na huyu mkulima vizuri sana, kwa sababu na wewe mtaji wako utakuwa salama. Tunapunguza riski kwenye sekta ya kilimo. Ninawaombeni tujenge mahusiano as a family. This cake is too huge. Keki hii ni kubwa mno. Tujengeni mahusiano kati ya sisi serikali na nyinyi ili tuweze kumhudumia mkulima wa nchi hii. Nadhani nimeeleweka. Mimi sina kikubwa na mambo ya machache tu ambayo nawaomba. Moja, tuna a very big dream as a country. We need to be a big player kwenye global food business. Agriculture is typical biashara. Nothing else, it's not a charity. Na sisi kama wizara we will promote thinking ya kwamba agriculture is a business, ili kuweza kuattract mitaji, ili kuweza kuattract investment. Sijui tumeelewana ndugu zangu? This is a drive. So everyone kwenye value chain has to understand that. Lazima aelewe mkulima sio mtu wa kuonewa. Na mimi nataka niwaambie, supplier yoyote akipeleka kiuatilifu feki, mimi nitamfutia leseni. Sijui kama sheria ya TAFA inaniruhusu. Nitamfutia leseni. Lazima mprotect sekta nyinyi wenyewe. Kama mkiwa na strong institution, you will protect your own sector image. Hamtaruhusu spoilers to come into the sector. Kwa hiyo tutafanya kaguzi, tutasimamia, tutahakikisha. You should protect your brand. Hivi nataka niwaulizeni, is there a way TBL akafurahia akakuta kuna mtu anazalisha uchochoroni Kilimanjaro bia? Nawauliza, inawezekana? Eh? Why should you allow brand yako iweze kuuawa kwa uzembe tu? Lazima nyinyi wenyewe as a country tujue kwamba tunapozungumzia dawa za pamba, tunapozungumzia subsector ya horticulture, tunapozungumzia dawa za korosho, viuatilifu vya mazao yote, lazima nyinyi wenyewe useme kwamba nikiona kiuatilifu kinaitwa Uhondo ni cha kampuni fulani. Kwa hiyo ukikuta mtu anatengeneza kiuatilifu feki cha Uhondo, hata kama sio chako, ufeel ndani ya moyo una wajibu wa kukiripoti, kwa sababu akispoil moja, you are all become, wote mnakuwa spoilers. Kwa mimi ninachotaka niwaombe, muwe na strong association ambayo sisi serikali tutaitambua na tutafanya nayo kazi kama walivyo wengine kwenye sekta ya kilimo. Nyinyi ndio service provider. Kwa hiyo this is my plea to this meeting. Kwa hiyo commitment yangu kwenu as a government will facilitate you guys kuhakikisha kwamba mnakuwa a key player kwenye economy. Mbili, ninawasihi tafakarini kuanzisha hivi viwanda vya blending za inputs hizi ambavyo mnafanya nje. Cha tatu, hakikisheni kwamba mnakuwa clean by yourself. Nyinyi wenyewe muwe clean and honesty.
Tambueni nyinyi ni sawasawa na wakulima, kwa sababu mkulima ndio mteja wako namba moja. Sasa leo ukimpa mkulima kiuatilifu feki, maana yake at the end of the day una kill your own business. Mmenielewa? Lakini la mwisho ambalo nataka ni suggest, kikao hiki naomba kisiishie kuwa kikao mkutano wa hadhara. Kuwe na resolution ya mambo ambayo tutakuja kupimana mwaka kesho. Na mimi nitaomba minutes za kikao hiki nizipate, na nitaomba kuwe na working group kati ya nyinyi na mtu na watu wa TAFA ambao watatengeneza zile minutes ili na mimi nizione na ziwe na pande zote, na zisainiwe na upande wenu na zisainiwe na upande wa TAFA. Mnanielewa? Lakini so that those resolution niletewe mezani ili nione kwamba this was the agreement kwenye mkutano. Kuna jambo hili anayetakiwa kulifanya ni nani, jambo hili anatakiwa kulifanya nani, ili tutakapokutana mwaka kesho tuwe na sehemu ya kuanzia. Jingine, na waombeni sana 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 association ambayo ni strong, iwe hii. Tengenezeni utaratibu wa kuwa na hiyo association, whether ni membership association based, whatever mtakavyoona, tengenezeni, muwe mna strong association, mcommunicate, mseme kwamba this is an association ambayo inatuwakilisha, ili tuwe tuna focal point ya communication. Mnanielewa? Lakini then association yenu ijiunge na Agricultural Council of Tanzania, association yenu ijiunge na Tanzania Private Sector Foundation. Mnaweza mkawa members wa Private Sector Foundation at individual capacity, sawa? Lakini angalau mkiwa na strong association. Leo tunatafuta, leo serikali imefungua milango ya kupeleka maoni kwenye mabadiliko ya sheria za kodi. Nani anawawakilisha nyinyi? Hamna. Kwa hiyo tunaishi kama waganga wa kienyeji, kwamba ukutane na mtu kwenye corridor akwambie unajua sisi tuna tatizo hili, ndio uanze kulisikiliza useme ah, ngoja ni washauri wenzangu Wizara ya Fedha. We cannot work like that. We have to formalize agricultural sector. Na naomba muondoe kauli ya kwamba tunawasaidia wakulima wadogo. Wakulima wadogo hawahitaji msaada wenu. Wakulima wadogo ni wafanyabiashara kama nyinyi. Wanachotaka muende mkawachaji vitu kwa haki. Wajua hii dhana ya kwamba unajua wakulima wadogo wanasaidiwa, mwenye jukumu la kuwasaidia wakulima wadogo ni serikali. Sisi ndio tuna jukumu la kuwasaidia. Lakini hii wazo la kwamba wakulima wadogo, wakulima wadogo, wakulima wadogo, ukienda kwenye financial institution, na hii dhana ni ya hovyo sana, kwamba ukienda kwenye financial institution, mfanyabiashara anayeitwa mfanyabiashara mdogo anaheshimika sana kuliko mkulima mdogo. Hawa wakulima wadogo ni wafanyabiashara wadogo because agriculture is their shop, agriculture is their, ile 1 acre is their shop, ile 1 acre is their factory, ile 1 acre is their industry, ile 1 acre it is their stock exchange center, is everything. That's their business. Kwa hiyo ni lazima nyinyi mnaotoa huduma mumheshimu mkulima mdogo. You should respect him or her, kwa sababu he or she is your business partner. Unapomuuzia kiuatilifu, anapokinunua kumefanyika exchange, si ndio? Ili yeye ainvest kwenye ardhi yake, azalishe mahindi yake au mpunga wake, auze apate faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo nataka tuelewane sote kwamba the drive and the thinking ya economy ya mwelekeo wetu wa kilimo ni kwamba this is business. Whether it's a smallholder farmer, it's a large scale farmer, hii yote ni biashara. Unavomtazama mfanyabiashara mkulima mkubwa, Unavyomheshimu ndio hivyo hivyo umheshimu na mkulima mdogo. Leo akikupa oda, niletee eka paki 50, mkulima mwenye eka 1000 utapeleka kwa adabu, si ndio? Na utahakikisha ubora wa ile dawa inayoenda kule ni nzuri, si ndio? Lakini yule mkulima mdogo aliyoko kijijini ambaye umemwekea muuzaji hata kusoma zile instructions zilizoko pale kwenye ile karatasi iliyofungwa kwenye kifungashio hawezi, ni kutokumheshimu mkulima. Hivi unaruhusu vipi dawa yako inaenda kuuzwa mnadani, kwenye mnada wa ng'ombe au gulioni, zinaenda kumwagwa juani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kule kwetu Nzega na Igunga mnada unaanza Jumamosi Nzega, Jumatatu Iborogero, ama Jumamosi Igunga, Jumatatu Iborogero. Kwa hiyo zile dawa zilizobaki juani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni Igunga mnadani zinafungwa tena kwenye maboksi zinaenda Iborogero. Sawa? Zamani kulikuwa kuna mnada Jumanne Ulaya. Kwa hiyo zinaenda kumwagwa Ulaya. Zikitoka pale Jumatano Mwisi zinaenda kumwagwa Mwisi. Alhamisi zinaenda kumwagwa Ndala. Mnanielewa? Lakini sasa nataka niwaulizeni swali, ubora wa ile dawa unaendelea kubaki vile vile?
Hata siku moja. Na zingine hazitakiwi pata jua, mheshimiwa.
Sasa this is something you should ask yourself. Una distort your own brand. Kama unataka kwenda kuuza mnadani, peleka with the right facility. Peleka with the right facility. Kapaki mnadani kwenye gari, labda ina mifumo ya kupoza, weka pale, uza, ili mkulima apate dawa yenye ubora unaostahili. Inapigwa vumbi wiki nzima barabarani na juani, mwezi mzima haijanunuliwa, inarudi dukani, mwezi wa pili unaipeleka, halafu mnataka mimi niwaruhusu kwamba expiry date ikifika kuna kuwezekano wa extension. Mimi sintawaruhusu hilo. Expiry time ikifika, let it be that way until tutakapothibitisha mifumo ya uuzaji na uhifadhi kwamba inaruhusu. Kama ina extension tupate kuwe kuna pale si expiry mwaka 2002, si ndio? Si ndio mnaandikaga pale? Kwa hiyo mnataka baada ya hapo tuongeze siku. Nawauliza.
Taki kujibu mheshimiwa.
Tuongeze siku. Sasa kwa nini imeandikwa expire? Naomba nikuulizeni swali. Dawa ya kumeza binadamu imeandikwa expire date tarehe 20. Huwa mnaongeza siku? Ongeni. Sema tu. Nani? Ni nini? Ipi ni sumu? Sumu. Sasa nawauliza swali. Kwa nini manufacturer ameandika expiry date?